Nipande milima yote Bwana.
Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana.
E Bwana uniinue Baba, nipande milima yote Bwana.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Naam, niko JFG 255 kutoka Sadi TV nikiwa na Charles Larry. Bwana, nimekutana na mwanamuziki ambaye alikuwa anaimba vizuri sana kipindi alikuwa kwenye kundi moja pamoja na nani tena pale mwana
Asogeze.
Wasogeze, kwenye kundi la Asogeze. Huyo hapa anaitwa Charline, lakini leo tunashangaa ameacha nyimbo za dunia zile tunaita Bongo Nyaru, anakuwa moja kwa moja Muyumbe. Tunataka tuangalie tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na swala ya kubadilika kutoka kwenye nyimbo za kidunia na kuja moja kwa moja kwa Muyumbe. Habari yako?
Nzuri.
Habari za siku.
Nzuri tu.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka ukabadilika kuwa Muyumbe leo?
Mimi cha kwanza mimi nilikuwaga Mjumbe. Tokea zamani nilikuwaga Mjumbe, lakini nikaviacha kwanza mambo ya dunia kanibeba. Najua tena mambo ya dunia na raha yake, mambo ya dunia kanibeba, nikaona hivi mambo ya dunia na maana gani na ana raha gani?
Wakoma tena urudi.
Nikaamua tena sio budi.
Watu walimjua Charline ni mwimbaji mzuri wa Bongo Flava. Labda unaweza kukumbusha kidogo kwa vesi kidogo ile kumbukushia mambo ya dunia ilikuwaje. Vesi kidogo tu.
Muda bwana, siwezi tena.
Hawezi, lakini nyimbo za wokovu zinajaa. Watu wanasema kuwa labda baada ya kuona wenzako, rafiki zako wa karibu wanakuwa wanajirusha sana picha za utupu na kupongeza na kufanya kuwa inakuwa ni grupu lao la Biambese, inakuwa ni Biambese team, ukaamua kuachana nao ukajiingia tena moja kwa moja kwenye maombi.
Nidhani mambo ya dunia sio kitu. Na ambaye anajirusha bado hajaona ya mbele.
Na ujana ya mbele. Baada ya kuona rafiki zako wamefanya hivi, ukawakimbia ukaamua kuingia tena kwenye maombi.
Kwa mimi kwanza mimi siwezi kuungana na rafiki ambaye anajirusha na mbesi. Kwa maana mimi mwenyewe hicho kitu huwaga nakipinga. Kwa mwanamke anajielewa huwaga hawezi jirusha na mbesi.
Lakini kuna rafiki zako ambao wanapongeza, Madam Teddy amepongeza yeye timu ya Biambese team na kusema kuwa ni mmoja wao, lakini hatujawahi kuona video yake. Wewe kama na wewe ile kauli unaweza kaizungumziaje ndugu yako?
Ndio maana nimekwambia watu wasiojielewa ndio wanapongeza mambo ya upuuzi.
Lakini sasa hivi umejielewa. Tuambie maisha gani na utofauti gani mbona na maisha ya kipindi kile cha nyuma ulikuwa bado haujawa mwanamuziki, ukawa mwanamuziki, ukatoka kuwa mwanamuziki mpaka tena ukarudi kuwa Muyumbe. Utofauti gani wa kipindi kile cha uko mwanamuziki na sasa hivi uko Muyumbe, unaona tofauti uko wapi?
Utofauti huko.
Kivipi?
Utakuta mambo ya kidunia, utakuta nilikuwa natoka naenda kuenjoy life.
Unaenda kwa ile.
Naenda kuenjoy. Kwa utakuta yaani nilikuwa mimi na simu tu.
Na simu tu.
Utakuta muda wote ananipigia simu. Shaguzi uko wapi? Nipo nyumbani. Njoo tuko hapa, njoo tu nani? Tuenjoy.
Tupate bia nini?
Kwa yale mambo sasa yapo tofauti sana mambo ya
Watu wanasema kuwa Charlize amekuwa Muyumbe. Je, muziki atauacha? Kwa sababu hata upande wa wimbo tayari pia napo kuna muziki, zile nyimbo za maombi wanakuwa wanakwenda kurekodi. Sijui utaendeleza huduma injili ya kupitia nyimbo za maombi au utakatisha tu moja kwa moja safari yako ya muziki?
hamna.
Tarajia nini kutoka kwako?
Nikisema tu niendelee, nitafuta mambo ya maombi tu.
Maombi. Hivi
Nitaendana na mziki wa maombi.
mpaka sasa hivi kuna nyimbo ambayo ushaandaa yote ya maombi?
Hamna, bado sijaandaa.
Hamna, lakini idea ipo.
Ila nitaandaa.
Basi watu wanataka wasikie vocal kidogo ya maombi, zile nyimbo zile ambazo wewe unaimba, kwa hiyo wajua kabisa Charline kabisa ameachana na mambo ya dunia na anakuwa Muyumbe. Kidogo tu kidogo.
Mimi sijui na wimbo unaimba wimbo gani bwana.
Kwenye maombi kuna nyimbo nyingi.
Yeah.
So tunataka tusikie kweli Charline kabisa ametoka kwenye mambo ya dunia na kweli ameamua kuingia kwenye maombi moja kwa moja. Sasa tupate vile hivi.
Mbona kuimba tena?
Sio nyimbo za dunia.
Najua, lakini
Za wokovu, za wokovu zile ambazo zinakuwa zinatujenga.
sauti yenyewe tena imesha.
Tuelewe tumekuta kwenye show gani lakini muelewe Charline tumemkuta kwenye Sherehe hapa ya mtawa, kwenye harusi ya mtawa. Harusi ya mtawa ndio tumemkuta na tunataka kuongea naye. Ukisikia naimba mwelewe sauti yake jinsi ilivyo, usikosee sana kivile, kwa sababu ameshaimba zaidi na kuomba sana, mwombaji mzuri sana.
Haya, nijaribu. Bwana uniinue nipande milima yote Bwana.
Bwana uniinue nipande milima yote Bwana.
Bwana uniinue Baba nipande milima yote Bwana.
Bwana, asante, asante. Tunasikia kwa Bwana hamuinue apande milima yote. Huyu hapa ni mwimbaji wa Bongo Flava, Bongo Nyari, alikuwa anaimba vizuri sana, kila mtu anamfahamu, lakini ameamua kuachana mambo ya dunia na kuja kumtumikia Mungu. Unaweza kushauri nini wa binti wenzako ambao wanakuwa wanafanya kazi zile, alafu mwisho wa siku wanakuja kutupa picha za aibu mtandaoni?
Wanaona bado dunia tamu.
Labda unawashauri nini sasa wewe ambao ushaona dunia sio tamu, dunia ni chungu?
Ninachowashauri mtu apenda tu achana mambo ya dunia, kwa maana sio chochote wala si lolote. Ninakupotezea muda tu.
Labda wewe kuna kitu ambacho kilikukumba kibaya ukasema kuwa hichi kitu sasa sitakuja kukaa kukisahau, bora nirudie Mungu wangu bado mapema.
Nikifikiri mnajua, hakuna asiyejua jambo ambalo limkumba mtoto wangu. Hakuna asiyejua, kila mtu anajua.
Okay.
Kwa hiyo mimi jambo la mtoto wangu sasa alivyofariki, kwa hiyo nikaona hivi hii dunia ina raha gani? Nikaona hakuna raha yoyote ile.
Baada ya mtoto kufariki ndipo safari ya uyumbe imeanza hapo.
Hamna, nilikaa kwanza. Uliniona hata nipo kwenye mziki wa mimi, nilikaa tu nikapuzia, nikakaa, nikafikiria, nikasema hivi dunia ina raha gani?
Lakini ndugu zako walikuja kukupatia pole, kutoa kufuta machozi, ya kitu kama na hicho.
Yeah, na hapo nilashukuru. Nilashukuru, nishukuru. Ila nilikaa nikafikiria, nikaona dunia ina lolote. Dunia ina furaha. Dunia ni yaani ni mateso juu ya mateso. Hadi hivi mimi nilipo hapa nimepitia mengi. Mengi tu.
Labda tuambie kwa uchache kidogo tu, kwa sababu muda sio rafiki.
Sijui sasa nitaambia nini. Yaani sijui. Nilidhani nilisikia tu Yesu akuuliza mmeolewa, kuuliza mmeolewa.
Yeah. Umeoa kweli?
Yeah, sijakataa. Nilipoelewa nikaa. Mambo mengine tu si ya kuongea.
Umeolewa kakaa.
Nilikaa mimi baada ya siku 3 tu wakamletea mwingine mwanamke mwanaume. Mwanamke mwingine ambaye ni mjamzito. Nikavumilia saa mambo yakaendelea, jaribu zikaendelea, maneno maneno yakaendelea kwenye familia saa. Tena mimi isitoshe mimi sio mtu tena nani, mimi hapa jinsi nilivyo nishabaki na pressure kushuka. Kwa hiyo nikaona sio budi nikae tu nikateseka. Nikateseka kila siku, nikasema hapana. Ndio nikarudi nyumbani. Nikaona tena nikikaa nyumbani nitaikaa naikaa tu nyumbani kwa familia. Sio budi acha nirudie tu Mungu wangu.
Kwa hiyo sasa hivi ukaamua kurudia Mungu wako. Sasa hivi Charlene mpya, sio kama zamani. Bana, asante. Mwana mpenzi mmoja wa Saa TV kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Umeshasikia story fupi kuhusiana na Charlene na matatizo ambayo aliyopata. Na changamoto ya kwanza ni kuhusiana na kifo cha mtoto wake, na pili ni pale alipooa, baada ya kuolewa, kumradhi, alipoolewa, baada ya kuolewa, so hajafunga miezi mitatu akaleta tena mwingine mwanamke juu. Changamoto zikawa nyingi sana, akaona kumbe sio vema kuikalia muda wa dunia, bora amrudie Mungu wake azidi kumwabudu. Akarudi nyumbani na sasa hivi anakuwa ni mhudumu mzuri sana. Ukihitaji maombi unakuja Roma au unaweza kumwambia wagonjwa kama ni kwa. Bana, asante. Nipe JFG 255. Nilikuwa na Charles Larry Mustafa. Asante kwa muda wako. Chao.
Sadi.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.